Msemaji wa mrengo wa kijeshi wa kundi la Hamas ametoa taarifa kwenye Telegram akisema kundi hilo limeamua kusitisha zoezi la kuwaachilia huru mateka zaidi wa Israel kama ilivyokuwa imepangwa hapo awali hadi pale watakapotoa tena taarifa nyingine. Katika taarifa yake, msemaji huyo wa tawi la kijeshi la Hamas la Brigedi ya Qassam, Abu Ubaida, amesema kuwa katika muda wa wiki tatu zilizopita, uongozi wa harakati ya mukawama ya Hamas ilifuatilia ukiukwaji wa Israel na kutofuata masharti ya makubaliano. Amesema kuwa ukiukwaji huo ni pamoja na kuchelewesha kurejea kwa watu waliokimbia makazi yao kaskazini mwa Gaza, kuwalenga kwa makombora na risasi katika maeneo mbalimbali ya ukanda wa Gaza na kushindwa kuruhusu kuingizwa kwa vifaa vya misaada kwa njia zote kama ilivyokubaliwa, ili hali kwa wakati huo huo uongozi wa Hamas umetimiza majukumu yake yote. Msemaji huyo wa brigedi ya Qassam ameongeza kwamba uamuzi wa kusitisha kuachiliwa kwa mateka utabaki kama ulivyo hadi pale mamlaka za wavamizi itakapotii na kutimiza majukumu ya awali ya makubaliano ya muafaka. Tangazo hilo la Hamas limeibua hisia na mijadala tofauti baina ya jamii zinazohusika na mzozo huo mbaya kabisa wa eneo hilo la Mashariki ya Kati, hususani wakati huu inaposhuhudiwa utekelezwaji wa makubaliano ya kukomesha mapigano huko ukanda wa Gaza. Waziri wa Ulinzi wa Israel, Israel Katz, amelilaumu kundi la Hamas kwa kukiuka mapatano ya Gaza baada ya kundi hilo kutangaza kusitisha kuachiliwa kwa mateka kwa sababu ya ukiukwaji wa Israel. Katz amesema kwamba amewaagiza wanajeshi wa Israel kujiandaa kwa kiwango cha juu kabisa cha utayari huko Gaza na kutetea jamii za Waisrael, na kuongeza kuwa tangazo la Hamas la kusitisha kuwaachilia mateka ni ukiukaji kamili wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Kwa upande wake, mchambuzi wa kisiasa wa Israel Ori Goldberg anasema uamuzi wa Hamas kusitisha kuwaachilia huru mateka kumetokana na kile alichokiita kuwa ni upuuzi wa Israel na rais wa Marekani Donald Trump. Goldberg ameliambia shirika la habari la Al Jazeera kwamba Israeli kwa hakika imekuwa ikikiuka makubaliano ya kusitisha mapigano katika wiki kadhaa zilizopita, ikinyima nafasi ya kuingizwa kwa mahema na vifaa vingine ambavyo ni sehemu ya misaada ya kibinadamu, huku wakiishutumu kwa kuendeleza mauaji kwa kufyatulia Wapalestina risasi. Amesema kuwa Hamas wangeweza kufanya hivi mapema, lakini wameamua kuchagua kufanya hivyo hivi sasa kwa sababu kila mtu amerogwa na mpango wa Trump na Hamas sasa wameamua kuchukua msimamo. Naye afisa mkuu wa Hamas Basem Naim aliiambia Al Jazeera hata kabla ya kundi hilo kutaka kusitishwa kwa muda usiojulikana kuwaachilia mateka wa Israel kwamba Israel haikamilishi masharti ya kusitishwa kwa mapigano. Naim anasema kuwa katika wiki tatu zilizopita baada ya kusaini mkataba huo, wamekuwa katika mazungumzo mazito na wapatanishi ambao ni Misri, Qatar na Marekani kuhusu ukiukwaji wa kila siku wa Israel kwa mpango huo. Amebainisha kuwa Wapalestina 25 wameuawa na makumi ya wengine kujeruhiwa na vikosi vya Israel baada ya usitishaji mapigano kuanza kutekelezwa. Maafisa wa Hamas walitaka mamia ya maelfu ya mahema kupelekwa Gaza ili kuwahifadhi watu waliokimbia makazi yao, huku wakikabiliwa na hali ya hewa ya baridi na bila kufikiwa na msaada unaohitajika. Naimu anasema wanakosa vyanzo vyovyote vya umeme na wametoa wito kwa majenereta kuingizwa ukanda wa Gaza, akisisitiza kuwa wanawezaje kuendelea kubadilishana wafungwa ikiwemo maiti za Waisraeli waliotekwa ikiwa mpaka sasa bado kuna hali kama hiyo. Amesema wao wamejitolea kwa makubaliano ya kusitisha mapigano, Wamefanya sehemu yao, wametimiza wajibu wao wote na bado wamejitolea na wanajitahidi kuepuka vikwazo vyovyote na kushinda changamoto zozote, na kwamba Waisraeli ndio wanaohujumu makubaliano hayo kimakusudi. Nalo kundi linalowakilisha familia za mateka wa Israel la Bring Them Home Now limejitokeza kufuatia tangazo la uamuzi wa Hamas wa kusitisha kuachilia kwa wapendwa wao. Katika taarifa yake, kundi hilo limesema kuwa katika kukabiliana na tangazo la Hamas, wameomba msaada wa haraka kutoka kwa nchi wapatanishi ili kusaidia kurejesha na kutekeleza mpango uliopo kwa ufanisi. Wamesema kuwa wanasimama na serikali ya Israel na kuhimiza kudumisha masharti ambayo yatahakikisha kuendelea kwa mafanikio kwa makubaliano hayo na kusababisha kurejea salama kwa ndugu na dada zao 76. Wakinukuliwa na redio ya jeshi la Israel, wamesema kwamba tangazo la Hamas ni matokeo ya moja kwa moja ya tabia ya kutokujali ya Netanyahu, kuburuza miguu kwa makusudi, ukosefu wa mamlaka kwa wajumbe na majigambo yasiyo ya lazima yanayohujumu makubaliano. Kufikia sasa mateka 16 kati ya 33 watakaoachiliwa katika awamu ya kwanza ya siku 42 ya mkataba huo wamerejea nyumbani, ikiwa ni pamoja na raia watano wa Thailand, ambapo pia katika kubadilishana Israeli nayo imewaachilia mamia ya wafungwa wa Kipalestina. Hamas imeishutumu Israeli kwa kujikokota katika kuruhusu msaada kuingia Gaza kama mojawapo ya masharti ya awamu ya kwanza ya makubaliano hayo, madai ambayo Israeli hata hivyo imeyakataa kuwa si ya kweli. Israeli imeshutumu Hamas kwa kutokuheshimu agizo la kuachiliwa kwa mateka na kuandaa maonyesho ya umma mbele ya umati mkubwa wa watu wakati wanawakabidhi kwa Msalaba Mwekundu. Mazungumzo kuhusu awamu ya pili yalikusudiwa kuanza siku ya 16 ya kusitishwa kwa mapigano, lakini Israeli ilikataa kutuma wapatanishi wake nchini Qatar. Baadaye ofisi ya Netanyahu ilisema ujumbe wa Israel umerejea kutoka kwa mazungumzo ya kusitisha mapigano huko Doha, huku kukiwa na shaka juu ya mchakato uliosimamiwa na Misri na Qatar wa kumaliza vita. Hata hivyo, hakukuwa na maelezo ya haraka juu ya sababu ya kurudi kwa wajumbe hao wa Israel kutoka kwenye meza ya mazungumzo. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.